Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wana darsa, hivi sasa ni muda muwafaka. Ikiwa kuna mtu mwenye swala basi aulize ili tupate kuyajibu masala yenu, na tunawaombeni kila mwenye swala basi asione uzito kuuliza, kwa sababu ni faida kwetu na kwa wenzetu wengine. Siku moja nilihudhuria sehemu moja kwenye maziko, basi kina mama wanacheza, zile kanga zinaanguka, na badali ya kusema la ilaha illallah basi kunapigwa ukofi, la ilaha la ilaha. Mtu anasema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Wanacheza, hawajui wanachokisema. Kwa hiyo mukifika mazikoni, mutafute mahali mukae. Kinachotakikana hapo, muwe mnamuombea maiti dua ya kheri, na huku munasubirisha kumswalia. Muombe hilo, kwa sababu sehemu nyingine watu hawafahamu, huona kama tulivyosema, huona kama haifai, kumbe inafaa. Ikiwa na nyinyi atakuweko mtu anatoa nasaha, ni jambo linalojuzu, lakini isiwe tena chini ya wanaume mwanamke anatoa sauti kisa na sababu anatoa mawaidha, na hili halikubaliki. Ikiwa kuna sehemu mmejitenga huko, si vibaya kusimama mmoja wenu au kukaa akatoa nasaha, lakini kwa sauti itakayosikika na wale wanawake wenzake. Ikiwa wanaume watatoa nasaha kabla ya kuswaliwa na wanawake watasikia, itatosheleza. Ama swali hili la kusoma Qur'ani, yani khitma kwa lugha nyingine, ili thawabu zimfikie mayiti, hili lina ikhtilafu. Wanazuoni wa mazomazo kama Imam Maliki, Imam Shafii, wao wamesema kwamba hili ni baya, thawabu hazifiki, lakini wanafunzi wao wa mwisho mwisho, na ndiyo kauli aljumhur, kauli ya kundi kubwa la wanazuoni, kwamba Qur'ani inayosomwa kwa makusudio thawabu zimfikie mayiti zinafika. Lakini hili ni swali pana, halibebi mlango wetu tunaosoma leo. Ni jambo linalohitaji kuhusishwa kwa wakati maalumu kuzungumziwa hilo. Sisi hatuko huko tuliko, mlango wetu ni masuala mazima ya kulishindikiza janaeza, yani kulifuata janaeza hadi maiti yaswaliwe, ima baada ya hapo hadi maiti anini azikwe. Na asili ya mlango ni kulifuata janaeza mpaka kaburini, ndiyo kulishindikiza. Tumefahamiana eh? Kulishindikiza ni kulifuata lile janaeza mpaka kaburini, na ndiyo kulifuata. Kwa hiyo hiyo ifahamike, si kwamba kila kitu katika sheria kinakuwa ndicho tu. Kama hatutokisemea sisi mapema, itafika wakati atokezee mtu aje aseme, na iwe ni hoja fulani alikuwepo hakusema. Ili tushalisema sana tu ili kwamba ni haramu maiti kwenda kumchezea kwa kisingizio cha dhikri. Dhikri haikatazwi, lakini ikiletwa sipo na ikifanywa sivyo, inakuwa hapana thawabu na inakuwa hiyo ni bid'a mbaya kabisa ambayo haitakiwi. Ni haramu kucheza wakati wa msiba kisa kuna maiti, kwa wanaume na wanawake. Ikiwa mtu analeta adhkari haikatazwi, ikiwa analeta adhkari halikatazwi hilo, lakini vile vile na wakati wa kulifuata jeneza haitakiwi kuinua sauti, si kwa kusoma Qur'ani, si kwa kuleta adhkari. Ina maana hata ile la ilaha illallah inaosikika baadhi ya maeneo kisheria haitakiwi iletwe pale. Unaweza ukaleta adhkari, hukatazwi, lakini kimya kimya wakati unalifuata janaeza. Haitakiwi kulifuata janaeza Mbele ukaweko moto kama alivyokuwa akifanya wajinga wa zamani, mbele ukaweko moto au nyuma. Wala halitakiwi kufuatwa janaeza nyuma kukawa kuna bendera. Haitakiwi kulifuata janaeza nyuma kukawa kuna bendera. Inapelekwa wapi? Kaburini, maiti yanazikwa, wengine wanacheza. Haya sio kabisa katika dini. Tunafahamiana. Baadhi ya watu hufanya hivi, maiti anapelekwa kaburini kwa kuwa alikuwa ni muridu ahla dhikri, tena ndo akachezewe kaburini. Dhikri keshafanya, muombeni dua, lakini dini yetu inakwenda kwa kufuata Mtume kasema au Mungu kasema, au angalau sahaba fulani kafanya, au angalau watu wema fulani wamefanya waliokuwa ni mashuhuri kidunia hii kama ni wategemewa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo na lile la kwenda kucheza wakati maiti anazikwa nalo halitakiwi, kwa sababu si jambo lililokuwa lina mategemeo yoyote kisheria, bali ni matamanio ya mtu. Basi pengine kwa kuwa mtu huyu alikuwa ni mpenzi wa dhikri, tena akachezewe kaburini. Kitu hichi hakipo na hakitakiwi kisheria. Kwa hiyo tutaweka hapa na insha Allah tutakuja kuendelea na darasa ifuatayo ili tuone kuna nini kuhusiana na mambo haya na yanahusiana na maiti.
Kidogo nauliza
Swali linasemaje?
vile yule maiti akapitishwa kwa pengine kindazikwa sewanake tu wapo hapa, likawa linapitishwa jeneza tukasimama, ile inakuwaje?
Haya, ni swali zuri. Swali linauliza, je, hii kusimama sawa wanawake wanaume kwa kuwa janaeza linakuja ikoje? Hili linavyotakikana, mnapoliona janaeza linakuja, basi aliyekaa aendelee kukaa, aliyesimama aendelee kusimama, na mwenye kulifuata asikae mpaka janaeza liwekwe chini ya kaburi. Hapo zamani Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anapoliona janaeza huwa anasimama, yeye na maswahaba zake huwa wanasimama, na ikaendelea hii kwa muda mrefu sana. Kwa mujibu wa hadithi, siku moja akawepo mtu mmoja aliyekuwa ni kabila hili la Wayahudi, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, na sisi kama hivi huwa tunafanya huko zamani. Kuanzia hapo Mtume akakaa kitako, hakusimama tena kwa kuliona janaeza linakuja. Labda ukisimama iwe unalipokea, lakini kama umekaa ukae. Na hivi ndivyo alivyoeleza wanazuoni kwamba hadithi ile inayoonyesha kwamba Mtume alikuwa anapoliona janaeza husimama ipo, lakini ni mansukhu kwa hii ya pili, yani imefutwa hukumu yake kwa hii ya pili iliyokuja kuonesha kwamba Mtume sasa hakusimama tena baada ya hapo kwa kuliona janaeza. Kwa hiyo ukiwaona watu wanasimama kwa ajili ya janaeza, hao bado ufahamu wao uko kwenye hadithi iliyokuwa ni mansukhu kwamba Mtume alikuwa akisimama. Na ukija ukiwaona watu wengine mbona hawakusimama, wamekaa kitako vile vile, basi hawa wamefahamu kwamba hadithi ile ya kusimama imefutwa hukumu yake, na kwamba wanafanyia kazi hadithi ya kukaa kitako hata kama janaeza linakuja, isipokuwa kwa dharura ya kuwa wewe unasimama kulipokea, au kama uko msikitini linapita pale usawa ulio. Kwa hiyo hili lifahamike.
Na jengine pale anapotolewa maiti kutoka kukoshwa pale, hutolewa nyumbani yake kwaja pale, hakina mama njo nimuombele dua ile inafaa, na husoma dua gani?
Jingine lipi? Dua wakati wote kumwombea maiti inafaa, lakini baada ya kutiwa kwenye sanda, tumefahamiana kama lile janaeza tayari anaingizwa mle na Tayarishwa kwa ajili ya kwenda kuswaliwa. Ile ndiyo dua kubwa, sio kwamba maiti akisha koshwa tena waitwe kina mama akamwombee dua. Huwa mnaomba dua gani?
Pale anapotolewa pale nje pale, kishatolewa pale huwikwa jeneza.
Yani janaiza huwekwa? Huu si utaratibu kwamba baada ya kutolewa nyumbani tena janaiza liwekwe nje, kina mama wamuombee. Na nyinyi kwa kimaana ndo dua zenu zinakubalika zaidi au vipi?
Ndo hatutambui.
Mujitayarishe, msio dharura, mwende kumswalia kama vile tulivyoelekeza. Ukiwa una dharura, basi hata kama hajatolewa muombe dua, si lazima awepo chini yako. Inajuzu kumwombea maiti akiwa mbali kama inavyojuzu kumswalia maiti akiwa yuko mbali na we uko mbali naye. Kwa hiyo isihusishwe kwamba ndo akesha kutolewa kule kwamba kina mama special wao watakuwa ni watu wa kumwombea dua. Mjitayarishe kwenda kuswali, na kama ndo huko vizuri, basi muombe dua wakati wote tu, dua inakubalika hata ukiwa na hadathi.
Na jengine mimi nauliza kama ilivyoeleza mwalimu kuwa vile mwanamke kutoa sauti kali pale mazikoni akawa anatoa ile, na wenzetu wao kuwa wanakuwa ndo wanatumia ile sana, na inakuwa sauti ilikudikiza mpaka kwa wanaume, sasa vile ndo itakuwa
Kuna mwingine mwenye swala? Haya, hili yani wanatoa mawaidha.
mawaidha.
Hili ndo tunalosema kwamba wanawake inakubalika na wao kunasihiana kupitia tukio, ni mahali mnasaba, lakini sauti ya mwanamke haitakiwi tu kusikika mbele ya wanaume bila dharura. Sasa ikiwa wanaume wapo karibu, basi anayetoa mawaidha apunguze sauti yake. Tumefahamiana eh? Kwa sababu sauti ya mwanamke ni upambo, si uchi, ni upambo. Kwa hiyo mapambo ya mwanamke hayatakiwi kudhihirishwa mbele ya mtu yoyote tu. Kwa hiyo mwanamke akitoa nasaha, basi atumie sauti ndogo, bora waambie watu wasogee, na juzu kusimama kwa kuisaidia sauti, lakini ikiwezekana basi pia akae kitako, ni sehemu ya stara kuliko kusimama hivi. Ile kujipunguza kimo kwa mwanamke pia ni sehemu ya stara.
Au na jengine kuwa mfano kama vile pale wakishakuja wenzetu wanakuwa wanatuambia kama tuchangie zile pesa za yule mfiwa tuzichangie, halafu na wengine wanakuambia pale za madrasa au za mfano kama vyuo, tena vile vyuo inafaa kutuchangisha pale pale mazikoni.
Kina mama mtindo huu munao wala sio mzuri. Mahali pa msiba kwenda kuchangisha jambo jingine si mahali pake. Watu wana msiba, wewe kwenda kuchangisha sio mahali pake. Kwamba wewe watu wana msiba uone ndio mahali muafaka uchangie madrasa
Ile
au uchangie shughuli fulani au uombe msaada au ndo uchangishe maiti apewe sadaka. Hujaambiwa hivyo. Mwenye sadaka yake kuhusiana na maiti si vibaya kupitisha kapu, wenyewe mnaita bindo au kipira kidoo kile, ikawa mnatia sadaka, hilo si tatizo. Lakini kuhusisha kwamba jamani, wewe sadaka juu ya maiti sijui kuna wafiwa, hamjatumwa hilo, hamjatumwa kufanya hilo.
Basi hilo linafanywa sana, na tena wengine wanatolewa mawaidha, maana wengine huwa kama hawataki.
Basi si vizuri kwenda kuchangisha watu wana msiba, kwenda kuchangisha, kwa sababu mkiachiliwa mpaka harusi mtakuja kualikana pale pale. Kwa hiyo hapo tutaweka
Na mimi swali mwalimu nayo.
stop. Swali jingine.
Mimi swali langu nauliza kuhusiana na huu upambo wa sauti, kwamba mwanamke akatoa mawaidha kama pana watu waume itakuwa si uzuri, kwa sababu pale ile sauti ni upambo. Je, huku kusoma Qur'ani na huwa wana wa kiume na vyoo wapo?
Haya, kwa upande wa kusoma Qur'ani na mwanamke kusikika na wanaume wapo, wale wanaume wanaokuwepo pale kwa watu wazima aghlabu wanakuwa ni walimu na viongozi wanaoshughulikia lile, na kwa wale watoto wadogo ambao wanakuwa ni mchanganyiko, Wanazingatiwa kama ni watoto wa madrasa tu.
Ndiyo, ndiyo,
Mfahamiana, eh?
Ndiyo.
Kuna mwingine mwenye jingine
Jengine kuhusiana na kuswalia maiti japo huko nyumbani. Tuseme maiti yuko huko huko kusini, kafa kusini huko, we kunataka kumswalia uelekee kibla?
Uelekee kibla hata kama maiti unayomswalia yuko nyuma yako. Kwa maiti aliye mbali, hata kama maiti unayomswalia yuko Makunduchi, usijeelekea huko kusini Makunduchi, uelekee kibla.
Kibla. Sawa.
Sawa yuko kuliani kwako, sawa yuko kushotoni kwako, kwa vile yuko mbali, basi wewe uelekee huku huku kibla, usije ukageukia upande alio.
Kibla. Sawa. Sawa.
Kuna mwingine awe amemaliza? Haya basi, kama amemaliza tena ni wakati wa dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.